Wakazi wa Giamba mtaani Ibanda wanalaumu hali ya ukosefu wa maji ambayo wanakuwa wahanga siku hizi. Kwa ajili ya kuonesha huzuni wao, wakazi hao wameziba barabara inayotokea kwenye mpaka wa Ruzizi hadi Giamba na Essence Major Vangu. Hali hiyo imepelekea gari toka East Africa kubaki mahali hapo na kustorudi katika nchi zao. Wakazi hao walipohojiwa na ripota moja wa RTNC wamesema kufanya hivyo ili kusukuma shirika la Rubuye linalotekeleza kazi za ujenzi kwenye barabara mahali hapo kuweza kufikiria ukomo, kwa sababu ni kwa ajili ya hiyo ndio wanakuwa wahanga wa ukosefu wa maji ya shirika la Regideso. Wakazi wa Giamba wanalaumu mara tena ujenzi mbaya wa mifereji inayopeleka maji ya mvua na kuweza kujaza nyumba za wakaaji sababu ya ujenzi mbaya. Hao wanaomba wakuu viongozi kuweza kujihusisha na jambo hilo ili kulitafutia suluhisho.
Juu ya mai baba, hatuna mai. Huu bwana mkuu tengeneza barabara cha tukatia tio ya mai. Ndio mai iko naanza tiririka umu inaingia manyumba juu anafunga manjia yote ya mai. Inaingia manyumba na tuko tunataka pale pale chini mko mnaingia tena hii mai ya buchafu ndio tuko tunakunywa babetu. Juu tu vile tutafanya.
Inakuwa siku ngapi hamuna mai?
Utangia siku ine sasa. Siku ine hatuna mai. Juu siku hii.
Desmene hatupate mai na miferegi vyote make tu miferegi yote ishakuwa mai kwa naingiliana sana. Mvula tukinyesha tu kidogo mai na yala na mai nayo tena ya kukunya hakuna hata kitu. Juu ya nani pale vile banafunga mferegi biwakatisha mferegi nani haezi pendeza kubakaaji na juu tunateseka sana, mai kwa ingiliana kule vile kote mai kwa naingia tu sana make katu ya nguvu sana.